Sasa venye kwa naenda shuleni na venye tulikuwa tumetoka kule kwa mganga, kuanzia usiku mimi sasa babangu alikuwa ananisodomize sasa kila siku.
Tangu hiyo siku mtoka kwa mganga.
Tangu hiyo siku tumetoka kwa mganga.
Umepitia maisha magumu sana. Sijui kama umepoteza wazazi ama hujanielezea hapo, lakini utatuelezea mpaka ikafika wakati baba mzazi hakuna jinsi. Nataka utuelezee kwa kina maisha yako kiurefu.
Siku moja babangu akaniambia, "Liki, leo usiende shuleni, nakupeleka mimi." Nikamwambia sawa, sababu yeye alikuwa anapenda kuendesha magari. Sasa nikajua leo nabebwa lift mpaka shule. Nikafurahi. Ilipofika saa 1 nikavaa uniform yangu vizuri, akaniingiza kwa gari. Ndio tukatembea, akaniambia tutembee, wewe nisubiri pale barabarani. Nikajua basi yeye anaenda kuchukua gari ananifuata pale barabarani. Kufika barabarani nikasimama, akakuja na mguu mpaka pale. Akaniambia tuvuke. Nikamwambia hapana, shule si huku. Shule ni huku chini. Akaniambia hapana, si mimi ndo nakupeleka, wewe twende. Nikamwambia sawa. Tukapanda matatu, tukaenda paka Shanzu. Kufika Shanzu akaniambia nataka nikubadilishie shule. Nikamwambia sawa, haina shida. So kufika pale tukashuka, tukaingia pale Shimo la Tewa Primary. Mimi akaniambia nisubiri pale nje ya gate. Nikamsubiri. Nikaona akiongea na mwalimu mwingine hapa, alafu akarudi. Kurudi tukatoka tukatembea kama tunaenda Majaoni. Sasa kufika pale mlangoni akaitana, "Babu, babu." Mzee mwingine akatokeza huku nyuma yetu. Akaniambia hata usijali, niko hapa nyuma. Akakuja. Akamwambia umekuja? Nikamwambia yeye. Akaniambia sawa, tuingie ndani. Lakini kijana subiri nje. Mimi nikasubiri hapo nje, wakaingia huko ndani yao wenyewe. Wakaongea, nikaitwa, kuitwa nikaingia huko ndani. Nikapata yule babu, kumbe alikuwa kwa ni mganga. Na huyo babu alikuwa kuna wasaidizi wake watatu. Pamoja na yeye wanne, na babangu pia alikuwa yuko hapo ndani, kwa hivyo alikuwa kwa watano hapo ndani. Nikaingia nikaambiwa, kijana, vua viatu simama katikati. Nikasimama. Kaambiwa haya, vua shati. Nikavua shati. After kuvua shati, wale wakaanza wale watatu wale wasaidizi wa mganga wakaanza kunizunguka wakiimba, wakipiga ngoma. Ile mganga yeye anakoroga vitu vyake pale chini. Na hapo nakuwa kuna giza, wanakoroga vitu zake pale. Alipomaliza nikavua shati, nikapakwa zile vitu sasa. Ile kupakwa wakifanya wakiimba mambo yao, yule akaambia babangu, sasa kazi hapa imeisha. Sasa kitu ambayo imebaki, kijana asiende shule. Akienda shule ashajulikana. Sasa venye kwa naenda shuleni na venye tulikuwa tumetoka kule kwa mganga, kuanzia usiku mimi sasa babangu alikuwa ananisodomize sasa kila siku.
Tangu hiyo siku mtoka kwa mganga.
Tangu hiyo siku tumetoka kwa mganga. Sasa kila siku ananisodomize, kila siku.
Na siku ya kwanza alikueleza nini kabla?
Hakuongea. Na nashangaa hiyo siku alikuwa, unajua yeye alikuwa ni mtu anapenda raha. Sasa kila siku alikuwa anashinda kwa club. But hiyo siku alikuja nyumbani mapema. Sasa akaanza kunisodomize. Akaniambia nikiambia mtu ataniua. Nikasema sawa, acha tu ninyamaze. Sasa kama venye alikuwa anaendelea hivyo hivyo, anaendelea hivyo hivyo, nikaanza kuwa na kidonda, ikaanza kugrow. Ina grow kila siku. Mpaka nilikuwa siwezi kutembea vizuri. Sasa venye ile kidonda ina grow, inaanza kutoka na usaha. Sasa nikaambia inaoza. Natembea nikienda shuleni. Sasa unajua sitaki watu wajue kwa sababu pia mtaani watu wanaongea kuhusu mambo na venye wavulana wanafanyika. Sasa yani you don't feel that comfortable.
Yeah.
Una feel ile guilt. Sasa unavumilia hata kutembea, ukienda chooni na unaumia. Mpaka nikaenda pale, nikawa nikienda shuleni hivyo hivyo navumilia. Saa zingine nachelewa, walimu wanakupatia punishment sababu huwezi waambia ni nini na hawaelewi umechelewa. Unafanya tu lakini hauko radhi kuifanya, lakini inabidi tuifanye story ishe. Niko kuna mwalimu wangu anaitwa Madam Decha, alikuwa rafiki yangu sana sana. Akaniambia, "Liki, mbona siku hizi unani avoid? Hata ukuje kunitembelea pale ofisini kwangu, nikija darasani you are not active. Kwani shida nini?" Nikamwambia tu I'm good. Niko tu poa. Kumbe alikuwa ananiangalia, anaona nimekaa tu pale chini. Na sikai chini kabisa kwa floor. Nilikuwa na squat.
Unapiga magoti.
Napiga magoti ama na squat. Sababu nikikaa ile nguo itashikana na mwili, alafu sasa ile kutoka ile usana ile imeshika, alafu ile kuvuja ile itaonekana na staki. Sasa inabidi tu nakaa tu vile.
Ndio sasa yule mwalimu kumbe alikuwa ananiobserve, akaniambia, "Liki, mbona siku hizi huwa sikuoni, hauna raha, you don't even talk to your friends, shida ni nini?" Nikamwambia tu niko sawa mwalimu. Akaniambia, "Basi mbona ukai chini? Kila siku nikiingia darasani ukai chini. Na mwalimu wako wa science anasema akiingia darasani unatoka. Shida iko wapi?" Nikamwambia sasa ile mwalimu kila time yeye anaongea tu kuhusu sex, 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 sex. Akaniambia, "Kwani uko comfortable na hiyo?" Nikamwambia tu, "Ah, mimi hiyo story mimi sitaki. Kwa sababu kama ni hiyo sinajua tayari venye kama mambo na nini na nini. Sasa hiyo najua tulishafundishwa, lakini kila siku lazima ku encourage ati don't do this, don't do that. Sasa ilikuwa sitaki. Akaniambia, "Sawa, chukua shilingi 50 nenda hospitalini basi ukatibiwe." Sababu nilikuwa nimemwambia niko na jipu. Nikatoka nikaenda hospitalini. Kufika daktari akaniuliza pale Mtwapa Health Center, "Kijana, shida ni nini?" Nikamwambia nina jipu. Akaniambia, "Kuna jipu tu?" Nikamwambia eh. Akaniandikia dawa kwamba niko na jipu.
Daktari mwenyewe atakuangalia.
Hakuniangalia. Akaniambia niko na jipu. Akanipatia dawa ya kupaka na ya kumeza. Akanipatia sheria venye zinamezwa. Nikasema sawa. Nikachukua nikarudi shuleni. Ilikuwa ni saa 5 nilipoenda huko. Kurudi hivi shuleni ilikuwa imefika saa 8, watu wako darasani. Kufika getini nikapata naibu wa mwalimu mkuu amekaa pale nje. Akaniambia, "Liki, umetoka wapi saa hii?" Nikamwambia nimetoka hospitalini. Akaniambia, "Unaumwa na nini?" Nikamwambia nilikuwa na jipu ndio nilikuwa nimeratibiwa. Akaniambia, "Hiyo jipu iko wapi?" Nikamwambia niko nayo lakini siwezi kuonyesha. Akaniambia, "You have to show me ama uende nyumbani." Ikabidi nikakubali tu nimuonyeshe, nilijua atajua. Tukaenda ofisini kwake, nikavua nguo, suruali, nikamuonyesha. Kumuonyesha hakuongea. Akaniambia, "Fanya hivi, go to your class, pick your bag, alafu uje." Nikaenda nikachukua bag yangu nikarudi. Kurudi nikapata yeye na class teacher wangu wako hapo. Nimeandikiwa barua. Nikaambiwa, "Hii barua peleka nyumbani, pelekea babako." Nikachukua ile barua nikatoka. Sasa kitu akilini kaniambia, sasa barua inaweza kuwa imeandikwa kitu. Inaweza kuwa labda wamejua wameandikia babangu. Na niliambiwa kule wakijua nitauliwa. Nitafanya nini? Ikabidi nikapasua ile barua, nikaisoma. Kuisoma nikaona kweli wameandika babangu aende kesho na mimi. La sivyo nisiende shule. Nikakatakata ile barua nikatupa. Kutupa, nikachukua ile dawa ya kumeza nikatupa. Nikabaki na ile ya kupaka. Nikaenda nyumbani. Sikumwambia mtu yote chochote, nikaenda nyumbani nikatulia. Asubuhi yake kesho nikarudi shuleni. Nikaitwa na deputy. "Liki, babako yuko wapi?" Nikamdanganya, nikamwambia babangu yuaja. Sasa ikawa nimezoea kila siku nikienda shuleni, "Babako yuko wapi?" "Aya, amesema yuko njiani yuaja." Kila siku ikawa iko hivyo mpaka siku moja kulikuwa kuna head boy wetu anaitwa Juguna, rafiki yangu sana hata sasa hivi. Akaniambia, akamfuatia Juguna akamwambia, "Juguna, wewe na Liko naona mnapatana, si ndio? Eh. Unajua kwao? Eh. Sasa nataka uende waambie babake kwamba tunamuita." Juguna alienda bila mimi kujua. Akaenda akasema. Aliposema tu hivi, kesho yake asubuhi nikivaa uniform, babangu akaamka akaniambia, "Liki, ulisema nini shuleni?" Nikamwambia sikusema kitu. Akaniambia, "Basi leo utajua. Nakuja huko shuleni tangulia." Hiyo siku niliposikia hivyo sikuweza kwenda shule. Nikavaa uniform vizuri, nikatoka nikaingia mtaani. Ile natembea nazunguka zunguka, kumbe babangu alienda shuleni akadanganya kwamba nina allergy, kwamba kuna chakula nikikula inanifanya hivyo. So mimi alikuwa sana anaenda shughuli zake na rafiki yake wamepanda pikipiki. Wanaenda wakaniona. Kuniona wakanishika wakanirudisha shuleni. Sasa kufika shuleni huyo babangu akasema, "Ndio huyo hapa tumempata mahali fulani. Na ulikuwa umesema tukimshika tumlete na tumemleta." So mwalimu mkuu akasema, "Liki, tumeambiwa kwamba uko na allergy. Na hii allergy hii hauwezi kaa hapa shuleni nayo hivyo. Kwa hivyo nenda nyumbani mpaka ile siku ambayo utapona ndio urudi." Nikasema sawa. So babangu akaniambia, "Nenda nyumbani, naja tutaonana jioni."
Huyo ni babako sasa.
Mm. Sikuweza kwenda nyumbani. Nilijua sasa ni kubaya. Ni kubaya. Sikuenda. Nikaenda mtaani sasa kuzunguka hivi, nalienda zake na mimi nikaenda shughuli zangu. Nikapita kwa rafiki yangu mwingine alikuwa ashamaliza shule. Kufika pale kwao nikaongea naye, akaniuliza, "Mbona uko shule?" Nikamwambia leo sijisikii tu kwenda huko. Sasa nimeona nipige tu ma round. Akaniambia, "Ah, unajua shule ni muhimu, usikatae kwenda shule nini na nini." Nikamwambia hiyo si shida.
Shule nitaenda tu lakini si sahi. Akasema sawa. Venye sasa tulikuwa tuko naye pale, ilipofika saa 8 nikamwambia sasa uende kwa watu wa basi ueleze shida yako, wanaweza kupeleka kwenyu. Akani encourage, akaniambia nenda jaribu, nenda jaribu. So nikaenda kwa hiyo kitambo ilikuwa inaitwa Starways, lakini sasa ni Baska, walibadilisha. Nikaenda pale nikaongea na ile jamaa alikuwa kwa hapo, akakubali kunipeleka. Akaniambia mimi nitakupeleka lakini lazima ufanye kitu kimoja. Nikamuuliza kitu gani? Akaniambia nenda utafute mtu aconfirm kwamba kitu ambacho umesema ni kweli. Kaenda kaleta yule msichana ile shahidi, akaenda akasema ni kweli. Yule jamaa tena akageuka akasema tena nataka munifanye kitu kimoja kama nataka nikupeleke. Akamwambia nini? Sema twende naye polisi, twende tuandike barua kwamba mimi nakupeleka ndio nisiambie niliiba mtoto wenyewe. Nikaona pia hiyo ni good idea. Akasema sawa twende. Tukaenda tukaripoti. After kuripoti yule polisi akasema niende nilale kwa huyo jamaa, kesho twende naye pale niandikiwe barua ndo niende. Nikasema sawa. Kesho ilipofika yule jamaa akaenda kazini akarudi saa 7. Akanipatia nguo zingine mpya. Nikapewa maji nikaoga nikavaa hizo nguo mpya tukatoka. Tukaenda Mtwapa Police Station. Kufika pale Mtwapa Police Station nikaambiwa nisubiri nje pale kwa bench, nikakaa. Yule jamaa akaambiwa ingia ndani, akaingia. Kuingia ndani hakukawia. Alikaa kama 20 minutes akatoka kama ameshika simu anafinya finya. Kama nikasimama nikamwambia sasa tayari tayari tunaenda. Akaniambia hapana, naenda kununua credit dukani alafu nakuja. Nataka nipige gari imefika wapi, kwa sababu hiyo gari inakuja hapa kuchukua hapa police station mkienda. Nikasema sawa. Nikasubiri pale kwa bench. Kushtukia nilihisi usingizi nikalala pale kwa bench, nikashtuka ni usiku. Kushtuka ni usiku, kitu kaniambia labda gari imepata shida kidogo lakini nitakuja tu. So nikalala pale kwa bench nikisubiri. Kurudi kulala hivi nikashtuka ni asubuhi pale pale nje police station. Kesho yake asubuhi sasa Land Cruiser ikakuja ya hapo Mtwapa. Hao mabusu walikuwa wanaingizwa ndani, wanaingizwa ndani. Wenye walikuwa wanaingizwa ndani, hawa ule polisi mmoja akaniambia kijana, si unataka kwenda nyumbani? Nikamwambia eh. Basi ingia hapa ndani, uenda kuchukua na watoto wengine, mnaenda kupanda gari alafu muende kwenyu. Nikaingia kama nina raha. Tukapelekwa, tukaletwa Malindi. Direct Malindi kotini. Kufika kotini, kabla sijaingia ndani ya koti, polisi mwingine akaniambia kijana, si unataka kwenda nyumbani kweli? Nikamwambia eh. Akaniambia basi sikiza, chochote ambacho utakaambiwa pale mbele wewe itika. Akasema sawa, nitaitika. Kuingia tu pale tu ndani nikakalishwa pale kwa laini za mbele. Wale mabusu wengine wakafungiwa kule. Mimi nikaekwa pale mahali ambapo watu wengine wanakaa laini ya mbele. Sasa ilipofika jina yangu, ile polisi akaniambia ambako amekaa kando yako, sasa ni wewe, toka uende. Lakini akasimama pale, jaji akasoma mashtaka, nikaitika venye nilivyoambiwa, sikuwa nimeelewa nini alisema.
Mashtaka yenyewe hukuelewa ilikuwa mashtaka aina gani?
Nikaitika. Kuitika, koti ikaisha, tukachukuliwa, mimi tukapelekwa pale Mtwapa nini hapa Kilifi police station. Tukabwagwa pale. Kufika pale tukakakaa. Wale mabusu wakaandikwa andikwa pale, wakaingizwa ndani ya seli. Yule mimi mzee mwingine akasema, ah, huyu mtoto ni mdogo sana, hasimu simuingize kule ndani, mwache tu akae hapa. Sasa wakamsikiza. Mimi nilikuwa niko pale nje sasa, nacheza tu pale kwa zile magari ambazo zimeshikwa zimewekwa hapo, napanda juu juu hapo. Sasa ilipofika siku bendera iliposhukishwa ile jioni, zikachukuliwa zikapelekwa ofisi. Time ya kulala nikaenda nikaambiwa hata usijali, lala tu kwa hizi mafiles hapa juu juu, kwa sababu ziko nyingi alafu zimezeeka, kama lala hapo juu juu. Sasa nikawa nimelala hapo, asubuhi wale polisi wengine wananiita, ah, kijana, hem tafuta fagio, tafuta fagio, naenda na wafagilia zile ofisi zao. Mpaka siku nyingine polisi moja akaniambia, najua huku mbwa wanakuma sana, si ndio? Nikamwambia eh. Nikamwambia fanya hivi, chukua hizi bendera tukishukisha, tutakuwa tunakupatia wewe. Moja unafunika ya Kenya unafunika, unatandika pale chini. Halafu hii ya polisi unajifunika nayo. Nikamwambia sawa. So kila siku ikifika saa 12 nasimama pale pale wakimachi. Nasimama nao pale. Zikishukishwa nachukua. Nikichukua naingia nayo ndani naweka vizuri. Ikifika time yangu ya kulala naingia natandika nalala. Asubuhi narauka nawabebea nawapelekea pale, wanapandisha tena. Mpaka wamezoea.
Kwa muda gani sasa?
Hata sidhani kama nilikaa sana.
Nadhani kama wiki 2 tu. Siku moja nilipokuwa asubuhi na mapema nafagia vile nimezoea kufagia zile ofisi zile za wakubwa pale, sababu walikuwa wananiuliza, "Liki, vipi leo umefanya fanya kule?" Naambia leo nishafanya tayari. Sasa nilikuwa nafanya fanya kabla hawaja kuja hawa wakubwa. Niko na gari nyeupe, haikuwa imeandikwa chochote, nyeupe kabisa. Limesimama pale nje ya police station. Nikaona watoto wanaingizwa ndani. Kuona hivyo nikajua, ah, basi wale ndio nilikuwa nimeambiwa.
Umeelekezwa nyumbani sasa.
Ehe, sasa gari ndio lile. Na wale watoto nikaona kabisa hakuna mtu mkubwa anaingia pale, ni watoto. Nikajua basi ndio ile. Nikatupa fagio hapo nikakimbia. Kufika pale, nataka kuingia ingia hivi nikamwambia ah, kwa mpole. Kasimama. Kauliza kwani wewe ni nani? Kasema mimi ni Liki. Nataka nini hapa? Nikasema pia mimi naenda. Sasa wale wakaangaliana, wale polisi wengine wakauliza kwani huyu mtoto ni nani? Akasema pia yeye pia yuko hapa. Wakauliza kwa hivyo anaenda pia yeye? Wakaangalia wakasema acha tuangalie file. Wakaangalia zile file zile za majina, hawakuwa na jina yangu. Wakasema acha tuangalie kama labda file yake iko huku ndani. Wakaingia wakapata file. Wakakuja na hapo nje. Wakaniuliza sasa jina yake tumeipata, pia anaenda. Nikafurahi, nikaingia nikakaa. Kukaa hata nacheka, naona kila mtu amenuna lakini mimi na smile. Nagotea watu, naona watu amenuna, wataki kugotea. Nashangaa nini, nikasema bora si kila mtu afike kwao. Tukatoka. Gari hiyo ikatoka. Tukaelekea Malindi. Mara yangu ya kwanza sasa kwenda Malindi. Kufika Malindi niko na gate kubwa likifunguliwa. Ilipofunguliwa ile gari ikaingia pale ndani. Kuingia ilikuwa ni mida ya lunch time. Wale watoto walikuwa kwa nje wanakula. Sasa kuingia hivi naona watoto wote wamevaa zebra, ile white and black, ile sport sport. Kila mtoto amevaa hivyo.